Afadhali. Sipendi kama manyoya yangu yakiloa.
He, yaani ninavyoipenda mvua.
Na mimi pia napenda mvua, ila sipendi kuloa.
He, unawezaje kupenda mvua kama hupendi kuloa?
Mimi mvua naipenda kwa sababu naielewa. Mvua ni hali moja ya maji katika mzunguko wa maji, na mzunguko wa maji ni wa maajabu sana.
Mzunguko wa maji ndio nini?
Naweza kukuelezea, lakini nadhani itakuwa bora ukiuliza maswali na kugundua mwenyewe.
Nitaweza kweli?
Ndiyo. Udadisi ni kitu kizuri sana, na watu wenye udadisi huuliza maswali na kugundua vitu vya maajabu. Mwangalie Amani, naona anachogundua. Kwa kuwa ni mdadisi.
Fumba, fumbua, fumba, fumbua, fumba, fumbua, fumba. Ili tulifumbue, kwanza tuulize. Kwa nini, kwa nini, kwa nini, kwa nini? Kwa nini maji yamepotea? Kwa nini, kwa nini, kwa nini, kwa nini?
Na hapa sikunywa yote.
Fumba, fumbua, fumba, fumbua, fumba, fumbua, fumba. Tafuta dondo sasa, uliza maswali fasta. Fumba, fumbua, fumba, fumbua, fumba, fumbua, fumba. Uliza maswali jamani, tuanze na kwa nini?
Usisite kuuliza upate majibu ya maswali yote unayoyauliza. Uliza ili kusudi ukuze ufahamu wako.
Anti, anti, mbona hili jengo ni refu sana, watu wanafikaje huko juu?
Hili jengo watu wanafika kutumia ngazi, lakini pia kuna kitu kinaitwa lifti ambacho iko hutumika kuwasafirisha wote mpaka huko juu.
Kwa hiyo ndege hawezi kuligonga?
Haiwezi kwa sababu ndege hupita juu zaidi na tayari na njia zake huko juu.
Anti, zile taa ni za nini? Mbona nyumbani hazipo?
Zile taa ni alama za barabarani ambazo huongozea magari na mara nyingi huwekwa sehemu ambapo kuna makutano ya barabara nyingi ili kurahisisha magari yote haya kupita kwa urahisi.
Anti, mbona magari hayo mengine anabeba watu wachache, wengine wengi?
Aha. Haya magari makubwa yana uwezo wa kubeba watu wengi zaidi kwa sababu ni makubwa. Lakini haya magari madogo ni hayana nafasi ya kubeba watu wengi. Kwa hiyo beba watu wachache, ndio maana unaona kuna watu wachache.
Kuna muda mwingine tunakuwa na maswali na maswali hayana majibu, ila tusichoke kuuliza, maana ni katika kuuliza tunakuza udadisi wetu.
Nasikia sayari zimetokana na jua. Sayari zote zinazunguka jua, na kwa nini jua halizunguki?
Hivi kwa nini mpunga haulimwi Dar es Salaam?
Eti hii barua pepe tunaweza tukaipata wapi?
Fumba, fumbua, fumba, fumbua, fumba, fumbua, fumba. Tumia akili na uliza maswali. Fumba, fumbua, fumba, fumbua, fumba, fumbua, fumba. Tafuta jibu la fumbo, tumia ubongo. Labda, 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 labda tangi likaanguka. Labda, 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 labda.
Au maji yamevutwa juu na anga.
Fumbua, fumba, fumbua, fumba, fumbua, fumba, fumbua, fumba. Tumia akili na uliza maswali. Fumba, fumbua, fumba, fumbua, fumba, fumbua, fumba. Tuulize maswali. Ni visa vya udadisi.
Mzunguko wa maji ni wa maajabu sana. Hutokea wakati wote, mahali popote. Unaweza kujaribu mwenyewe nyumbani. Utahitaji sufuria, udongo, kahawa au chumvi ya kuchafua maji, barafu, bakuli au ufuniko na jiko. Hakikisha unasaidiwa na mtu mzima. Kwanza tunachukua sufuria na kuweka maji ndani yake. Unanisikia eh? Unaelewa eh? Aya, fuatilia. Kisha inabidi tuchafue maji hayo ili yafanane na madimbwi tunayoyaona mtaani. Tunaweka kahawa na chumvi kuyachafua maji.
Ndio hivyo. Kwa msaada wa mtu mzima, chemsha maji hadi yachemke. Maji yakianza kuchemka yanabadilika kuwa mvuke. Mvuke unaelea juu kutoka majini kwenye sufuria, kama mvuke unavyoelekea juu kutoka majini kwenye wakati wa joto. Kisha chukua bakuli au mfuniko, weka barafu ndani yake. Barafu ni baridi sana kama ilivyo hewa juu angani. Tukishika barafu juu ya mvuke, kinatokea kitu cha ajabu. Mvuke hubadilika na kuwa matone. Hicho ndio kinachotokea juu angani wakati mvuke unakutana na baridi. Kisha matone yanajikusanya na kutengeneza mawingu. Matone yakiwa mazito kwenye kifuniko yataanguka chini kama mvua. Ona, maji ya mvua safi, hayana uchafu wala hayana ladha ya chumvi kama maji ya sufuria. Mzunguko wa maji unatusaidia kusafisha maji. Jaribu kufanya mwenyewe nyumbani na ujionee mwenyewe.
Hali za maji, ooh yeah, yeah. Hali za maji, ooh yeah, yeah. Maji yanakuwa mvuke, yakika kwenye jua, jua kali. Oh, mvuke, mvuke, moja ya hali za maji, mvuke. Juu angani ni baridi, brrr. Mvuke unakuwa matone, matone yanakusanya juu, kutengeneza mawingu. Oh, mawingu, mawingu, moja ya hali za maji, mawingu. Hali za maji, ooh yeah, yeah. Hali za maji, ooh yeah, yeah. Hali za maji, ooh yeah, yeah.
Hali za maji, ooh yeah, yeah, yeah.
Mawingu yakiwa na matone mengi, yananyesha mvua chini. Oh, mvua, mvua, moja ya hali za maji, mvua. Mvua inaingia kwenye madimbwi na kwenye mito, ni mkusanyiko.
Mkusanyiko, mkusanyiko, moja ya hali za maji, mkusanyiko.
Hali za maji, ooh yeah, yeah. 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 Hali za maji, ooh yeah, yeah.
Jamani, Ubongo Kids imerudi. Koba, Kibena, Baraka, Kiduchu na Amani wanaendelea kutatua mambo mengi, kusaidiwa na rafiki wanyama wa Kokotoa.
Akili zaongoza mwili kufikiri
Tujifunze pamoja.